Karibu mpenzi mtazamaji wa kipindi hiki cha maisha ya ughaibuni, maisha ya diaspora. Tuko mitaani na tunaelekea dukani. Leo nataka kwenda kuonyesha supermarket za kawaida tu. Jana nilikuonyesha ambako tunako sehemu tunazopata vyakula vya Kiafrika. Leo tunaenda kwenye supermarket za kawaida. Lakini tumekaribia dukani sasa hivi tutaingia. Niko na binti wa Kizanzibari, Mzanzibari Mjerumani. Babake anatoka Zanzibar, kwa hiyo anajua neno moja moja, utamsikia na yeye akisema chochote kwenye video hii. Hii ni sehemu ya matunda, matunda mbalimbali yamewekwa hapa.
Sasa tunatazama matunda. Hapa ipo chenza na hapa ipo chungwa, hapa ipo
Chungwa, limau.
limau na chenza tena. Sasa banana na ndizi mbichi kidogo ya tikiti maji na pia ananasi na pia zabibu.
Kwa ujumla hapa kuna matunda mbalimbali, maepo pia
Maepo zipo vingi,
yako mekundu, mengine ya kijani kama haya, mengine mekundu kama hivi.
mekundu na kijani.
Na haya tunaita mapeasi. Kijerumani yanaitwa vipi?
Biana
Beone. Ndizi tena, ndizi mbivu na machungwa tena, maembe. Ye, leo kuna embe. Embe umeliona, bolibo, sijui dodo. Kwa parachichi pia.
chi ni avocado Kiingereza.
Kwa Kiingereza. Kwa hiyo matunda ndio yanakaa hapa.
Kwenye site hiyo tumeshakuwa tayari kwenye site ya matunda. Sasa tunaenda kwenye
Haya ni maji ya kunywa
maji ya kukunywa, lakini pia unaweza kupata maji kwenye jiko.
ya jikoni. Unaweza kunywa maji ya kwenye, kule kwenu wanasema mfereji, kule bara wanasema bomba. Hii ni sehemu ya mikate. Siku hizi wanajiongeza, wanatokea hadi nani za Wahindi. Hizi nini kama chapati za Wahindi,
Lakini the
na hizi za kutengenezea dona, tako za kutengenezea dona za Waturuki pia wanaweka siku hizi.
tacos.
Manake Waturuki huku ni ndo wageni wengi nchini Ujerumani, Waturuki kuliko watu wengine wote. Unaona hii mikate ya sandwich, mikate ya aina mbalimbali. Ujerumani ni nchi ya mikate, wanapenda sana mikate, wanakula sana mikate. Wana mikate ya kila aina. Kuna mkate wa asubuhi, kuna wa mchana, kuna wa jioni, kuna wa kucheka, kuna wa kukaribisha mgeni, kuna wa kufanya. Nilivyokuwa nikisikia mikate yao mingi nilikuwa nacheka. Mikate ya kila aina. Naona mingine hii ndo ile ya kawaida ya silesi, na hii si mama anapenda.
Mama anapenda.
Na hii ya silesi pia. Alafu unaweza kupata design kama hii, alimradi mikate ya aina mbalimbali ndio iko hapa, na wameweka pamoja nayo cornflakes. Watoto wanapenda sana, zinatiwa maziwa, na hizi ndo breakfast. Maanake hizi breakfast za nchi hii saa nyingine. Kwa hiyo ni hapa. Unaona upande ule wameweka vinywaji. Kwa mfano hichi kijisehemu, mstari huu ni mstari wa vinywaji vya kila aina, maji na juisi, soda, juisi.
Fanta,
Unaona Coca-Cola mtungi mkubwa, Sprite,
Sprite, Fanta, Mezzo Mix,
Mezomix, Fanta. Ila nikwambie soda zao mbaya. Sio ukiwa umetoka huko nyumbani, umezoea zile Fanta za nyumbani, ukija hapa mimi soda zilikuwa zinanishinda. Sasa hivi nimezizoea kwa sababu hazina utamu, hazina testi kabisa mbaya, hazina sukari. Kwa ufupi hazina sukari. Ila Fanta nayoipenda ni hii. Hii ina sukari ya tamu.
Ina sukari.
Tuchukue Fanta ya mango, ndio Fanta nayoipenda.
Ya.
Nyingine zote naona wananitania tu.
Ni
Fanta gani haina sukari, haina utamu?
koja hizi.
Hiyo ni balaa, lemon kama bomu, ni kuripukia tumboni.
Kama lemonade.
Ushaona? Kwa hiyo vinywaji vinakuwa vimewekwa sehemu moja peke yake pia. Kwa hiyo unakuta zote na juisi.
Tuelekee sasa kwingine, tutizame upande huu mrefu, wameweka vitu mbalimbali, maziwa, mtindi, eweka mtindi, yani makorokoro kibayo, na siagi, kuna vitu keze, wanapenda kula keze, jibini
Maziwa. Mimi napenda.
wanapenda sana. Kwa hiyo pia ndo zimewekwa maeneo haya. Kama hapa kuna mtindi, vimewekwa vitu mbalimbali.
Na hapa ni cheese string na baby bread.
Na hapa ni sehemu ambayo vinakaa vitu vya jikoni kama vile tishu. Hizi tunatumia sana kwenye jikoni, kusafisha jiko, kufanyaje, yani maisha majiko ya huku lazima hizi haya matishu, yani sio kitu cha kukwepa, ni lazima uwe nacho na kinakuzoea.
Tissue.
Sasa siwezi kuishi bila tishu. Alafu humo sabuni za
Sabuni za kuosha nguo.
nguo ya sabuni mbalimbali za kufulia, dawa za kusafishia madirisha. Kwa ujumla mahitaji ya usafi yote ndo yanakuwa hapa, yamewekwa sehemu moja. Na upande huu pia wanaweka vitu vingine vya ziada kama deodorant za kupaka kwenye makwapa kuzuia harufu na jasho,
Na hapa hiyo sister.
za kusukutua kwenye meno, dawa ya meno, miswaki kule juu, mahitaji ya usafi kwa ujumla haya, toilet paper za chooni ya, na vitu vingine
Usipokuwa nayo na toilet paper itakuwa shida.
ya. Na hapa
Na hapa ziko vitu za babies kama tissue na pampers.
ya tishu na nini, mafuta ya watoto, shampoo ya kuogea watoto. Kwenye haya mafriji unayoona yanawekwa vyakula ambavyo vishapikwa, kazi yako kuchukua kwenda kutia kwenye microwave. Unatia kwenye microwave unakula.
All it.
Yeah.
Sio lazima upike mpaka mikono zako zinatoka.
Unaona? Kwa mfano kama hizi ni samaki wamefanywaje, sijui wamekandikwa, wanajua wenyewe. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo vishatengenezwa. Humu kuna vitu vya kwenda kupika vingine kama haya mabata hao na nini, lakini sisi hatununui vitu vya kuchinja kwenye supermarket za kawaida kwa sababu havijachinjwa, kwa sababu sisi ni Waislamu, havijachinjwa vile kwa mujibu wa Kiislamu, kwa sheria za Kiislamu. So nyama na vitu vya kuchinja vyote kama kuku tunanunua kwenye maduka yale ya halali.
Na hapa iko pizza.
Siku moja nitakupeleka hata kwenye ile duka tulienda jana, pia linavyo vitu vingine vya halali. Humu kuna mapiza, unachukua pizza unaenda kutia kwenye microwave au oven, una beki dakika 5 ngapi unakula. Ndio maisha yao kwa kiasi kikubwa ni haya. Mambo ya kushinda shinda jikoni ya wengi wao hawayapendi. Wanawake pia, yani sio ya, usipojua kupika sio kwamba mtaa mzima watasema hajui kupika, mwanamke gani hajui kupika? Huku asipo wakisema hajui kupika sawa tu. Yani hutaki kumlazimisha mwenzio ajue kupika. Tunanunua. Kwa hiyo michele mingine, hii michele kasoro huu jasmini, huu ndo mimi nauelewa naweza nikaupika, lakini hii mingine ni kama bomu la nuclear, haipikiki.
Yes. That's right.
Shaona na huku kumewekwa vitu kama matunda vya vitu vya salad wanaita, vitu mbalimbali. Mfano haya ni matango, si ndo vinaitwa vitango, yamekatwa yako tayari, unachukua tu unaenda kula. Vimewekwa vitu mbalimbali vya kula kama haya, unaona nchegere na nini. Mi vitu vingine huwa najiuliza si wanafanyaje. Mi siwezi kula vitu vimerowekwa hivi kwenye maji mwezi mzima, mi nichukue nikale. Hiyo mi inanishinda. Kwa hiyo mi nanunua vile fresh nakata mwenyewe nakula au napika. Haya mengine kwa kweli yamenishinda. Ndo hapa. Hapa hizi ni siagi. Siagi za aina mbalimbali kwenye mafriji zimewekwa. Yaani kuna mafriji kila kona. Unaona, na haya ni laini nyingine ya mafriji vinawekwa mboga za majani na matunda, matunda yaliyokaushwa na mboga za majani kama haya.
Yeah.
Unaona spinachi ndo hizi, maharage mabichi Yamekatwakatwa tayari, wewe unachukua unatia kwenye sufuria tu unapika.
Just
Njegere zipo. Leo kuonyesha njegere. Kuna njegere. Ngoja. Mfano kama hizi zishamenywa, unaenda unapika tu. Ukitaka zilizokatwa, ukitaka ambazo sio ndogo ndogo, majani manjege, maharage mabichi, inakuwa yasha nani hiyo.
Na hapa ipo keki na donut na Bea anazipenda donut.
Na keki na vitu vingine vipo kwenye friji, lakini keki zake mimi huwa siziwezi.
We.
Zimejazwa urojo urojo, sijui keze, sijui mkoroganyo wa mi unanishinda. Ningetaka keki napika mwenyewe, unanunua keki za kawaida, zipo pia humu. Vitu vya nyama, nyama na vitu vya nyama zimo humu, lakini ndo sisi hatuchukui nyama za supermarket hizi sababu ya uchinjaji, lakini zipo humu. Unaona kuku yule pale, chicken wings hizi hapa, nyama ya ng'ombe ipo, nyama ya ng'ombe, nguruwe pia wamo humo. Shaona kuna watu wanakuja kufanya manunuzi
Na hapa kwa vitu za kama kupikia kama keki au mkate.
na humu ngano, hamira, baking powder ndo zinakaa hapa eneo hili. Kwa hiyo supermarket ni kubwa sana, hatuwezi kumaliza, lakini tutakuonyesha tu kwa ufupi. Ngoja nikuonyeshe asali. Asali hii hapa. Kuna mtu aliniuliza kuna asali. Asali zipo kwenye supermarket za kawaida, ni hizi hapa. Hii ni asali na hii asali si imeganda. Kuna kila design za asali na nyingine ni zile kule juu kama hivi. Hizi asali za kila aina zipo za kutosha.
Lakini hizi ziko kidogo confusing because ziko like this upside down.
Okay, nadhani tumekuonyesha vya kutosha. Ngoja twende tukalipe, twende zetu. Tumechukua keze kwa sababu bibi huyu anataka keze, na hapa ndo tunaelekea sehemu ya malipo. Twende
Sawa.
hapa, ndo sehemu ya kulipia. Unaweka vitu vyako hapo.
Labda tutaenda pale.
Ya, hii hapa, weka hapo. Unaweka kitu chako juu hapo. Tushalipa, twende, tunaenda zetu,
Hapa hapa.
tupite huko. Kwa hiyo tushamaliza safari yetu ya dukani, tunaenda zetu saizi. Asante kwa kujumuika nasi, tuonane tena mara nyingine. Bye bye, kwa heri.
Bye.